Kulikuwa sio watu ambao ni wazuri, ni watu ambao walikuwa na ajenda fulani. Na ghafla nilipokuwa natembea na wao katika ndoto hiyo, nikaona mmoja amebadilisha risasi kunielekeza, nikaona anatoa risasi, na badala ya ile risasi nifyatue mimi, ile risasi ikaenda nyuma yake ikamalisha. Haleluya! That is according to Isaiah 54 verses 15. Chote watakusanyika sio kwa ajili yangu Bwana, lakini wote watakaokusanyika kinyume chako au juu yako wataanguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndoto ya pili ilikuwa namna hii, nikaona tena tuko mahali katika kijiji, na katika kile kijiji kulikuwa na vita, na kuliko kuwa na vita, hii ni usiku wa kuamkia leo, it's a true story. Lipoona kile kijiji kulikuwa na vita, na sasa kulikuwa kunatuma vyombo vya kulipua, na kabla zile vyombo zifike za kulipua, sisi nikajiona mimi na wakwetu tuko ng'ambo ingine kwa mlima, tukaona tu wamelipua kidhania kwamba tumo ndani ya, lakini ule ulipuzi au kulipua, baadaye wakakuja, kumbe tu angalipo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
That is what about inversion. Yaani Mungu aliona haijatosha kunena nami kwa neno, mpaka niingie kwa ndoto zake, mpaka nizungumze naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sasa sikia neno la Bwana linasema nini.
Hata ilipotokea siku ya kufaa ya Herode.
Tena usome kwa nguvu.
Hata ilipotokea siku ya kufana Herode, sikukuu ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya.
Yeah. Uh-huh. Yes.
Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni.
Ah. Akacheza. Ah.
Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa.
Aje. Yes. Ah.
Akamwambia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu.
Ah. Aha.
24.
Yasema.
Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini?
Ah. Yes. Ah.
Naye akasema, kichwa cha Yohana Batizi.
Aje. Ah.
Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme, akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Yes. Akisemaje? Ah.
Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia.
Aha. Yes. Ah. Amen.
Mara mfalme akatuma askari akaamuru kuleta kichwa chake.
Ah. Aha.
Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani.
Akaenda. Ah.
Mstari wa mwisho, akakileta kichwa chake katika kombe akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye.
Yes. Ah. Mm-hmm. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
At this time nataka nikuonyeshe inversion mali inatokea. It might look like a spirit of attack. Inaweza ikaonekana ni kama roho ya kuatakiwa ama roho ambayo kuna kitu ambacho hakikuwa kinakusudiwa. Biblia yangu inaniambia, nakumbuka huyu hata Biblia imemuita vizuri, alikuwa Yohana Mbatizaji, na ninataka nikuonyeshe chuki ya Yohana na Herodia mali ilianzia. Na kabla niende pale, nataka nikujulisha habari ya watu watatu, ambaye wa kwanza alikuwa ni Yohana, naye alikuwa ni mbatizaji. Wa pili utakayemsikia pale alikuwa anaitwa Herode, ambaye naye alikuwa mfalme. Watatu utakayemsikia pale alikuwa anaitwa Herodiasa, ambaye naye alikuwa mke wa Filipo ndugu ya Herode. Biblia yangu inaniambia, na kabla tufike pale, Herode akawa anamuonya Herode, yaani yule Yohana akawa anamuonya Herode akimwambia sio halali ati kumwoa mke wa ndugu yako. Akaenda akamkanya, akamwambia sikiza Herode, huyu uliyemwoa ni mke wa ndugu yako Filipo, na hivyo iendani na dini, hivyo iendani na neno la Bwana. Nataka nikuambie, kumbe Herodias yule mke wa Filipo.
Yule Herodias alikuwa amehold grudge na yeye, na mimi niko hapa nimetumwa na moto na Mungu kwa mtu hapa ambaye hajui ya kwamba kuna watu ambao walihold grudge na yeye, hadi mlikosana miaka mingine, lakini watu wangali wamebeba, wangali wanasukumana na chuki. Nimetumwa na Bwana nikwambie leo, mpaka tukatae roho zao, mpaka tukatae mipango yao, mpaka tukatae mawazo yao.
Amen.
Biblia inaniambia mawazo ya Yohana ilikuwa ni kutoka kwa gereza, lakini badala yake kuna invasion iliendelea, kuna ataki iliendelea, kuna mambo inaendelea katika maisha ya mama aliye hapa, lakini tutasimamisha leo. Ngoza ngoza mwenzako, mwambie tutasimamisha leo ajenda zao, secret zao, tutasimamisha leo.
Tutasimamisha leo ajenda zao, secret zao, tutasimamisha leo, tutasimamisha leo.
Mwambie tutasimamisha leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Can you imagine? Wewe uko mahali umefungwa na unangoja ufunguliwe, na badala ya kufunguliwa unaona mtu anakuja anasema kile kinachohitajika ni kichwa chako, kile kinachohitajika ni roho yako. Tunataka ati tukutoe moyo, sio? Unaweza ipokea namna gani? Because people are undergoing this unknowingly. Unapata unamsukuma ule, kesho unapata kuna lingine linatokea. Yaani matarajio yako ni utoke katika bonde uliloko, lakini badala yake inakuja lingine kubwa. Vitu zinapangwa underground, na kwa sababu you are not spiritually connected with the heavens, zinakuja zinakupata, umezipata. Unauliza what is happening? Maana unaomba tu hapa juu juu, hutaki kuunguza kule kwa shetani, hutaki kumtoa na kumchoma. Zinakuja zinakuattack bila kujua. Akasema
Hata ilipotokea siku ya kufana Herode,
na sasa in English Bible inasema it was a birthday for Herod the king.
sikukuu ya kuzaliwa kwake,
Ilikuwa sikukuu ya kuzaliwa kwake.
alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemadari.
Na sasa nataka uangalie mambo haya, maana pia haikusound vizuri kwa Herode, vile vile haikusound vizuri kwa Yohana, maana ilikuwa siku ya sherehe. Can you imagine unangoja sherehe na badala ya sherehe inakuja kilio? Can you imagine kama Herode alikuwa ameita watu wenye vyeo kulingana na Biblia? Sijui kama ushaiona mambo kama haya. Wewe unatarajia uendelee, wewe unatarajia makuu, lakini badala yake yanatokea mambo ya kukushusha moyo ambayo hujui yalipangwaje. At this time now, Herode alikuwa amepanga mambo, alikuwa amepanga mlo, alikuwa ameita wazee wenye cheo, hata majemedari wa nchi hiyo walikuwa hapo, lakini hakujua yatakayotokea. And this is a form of invasion and we have to reject it in the name of Jesus. Hati wewe mama badala ya ufurahi, hati wewe mzee badala ya ufurahi, kwako imekuwa kulalama na kulia, mpaka tusimamishe. Inaonekana kuna watu wanakuendea chini chini, inaonekana kuna mapepo ambayo yanafanya kazi kinyume chako. Amen. Na mkono sema tutayakomesha, tutayakomesha wanaoniendea kinyume nyume, leo nitawakomesha.
Tutayakomesha, tutayakomesha wanaoendea kinyume, leo nitawakomesha.
Wanaopanga secret agenda leo nitawakomesha.
Tawakomesha katika jina la Yesu.
Amen. Maana tusipowakomesha wale tuwaonao na wale ambao hatuwaoni, vile tulivyovyo na vile ambavyo hatuvijui, mpaka tukomeshe zote, mwanadamu na maroho yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumechoshwa kupanga vitu vya furaha na ikatokea kilio kama ilivyofanyika kwa Herode. Tumechoshwa kungoja matokeo mazuri na inatokea matokeo mabaya. Wewe unatokea surprise nzuri, badala yake unaletewa shocking news, bad news. Mbona ujiulizi What is working against you? Aha.
Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia.
Na sasa maana mama yake Herodia alikuwa na habari, yaani Herodia ni mama wa huyu msichana, alikuwa na ajenda. Wacha nikwambie, shetani anaweza akabeba kinyongo. Shetani anaweza kuwa ni mtu tu ako hapa ama yuko hapa. Yaani kuna moto mligombana mahali, kuna moto mligombania kichaka, kuna moto mligombana kwa sababu ya watoto, kuna mtu mligombana kwa sababu ya kazi, na alipotoka pale akaamua kubeba hicho kitu moyoni, akasema ipo siku yako, yaani nitaandaa hafla, nitaandaa kachakula na nikuite mezani, na pale ndipo nitamalizania na wewe. Acha nikwambie, when your enemy changes, kati adui wako anabadilika na kuanza kukufurahisha, you have to think. Sitwa mezani ovyo ovyo, unasema ah, hii mlo iko huko, siwezi achia iende hivyo. Think twice. Naweza kuwa ndio ile siku mligombana, anakuja kuilipisha. Hebu sikia, yaani huyu mama akakaa kwa nyumba na akajua ipo siku yangu, kuna ndio ako, unajua kuna watu hawana huruma, ndio amekuibia, ametwangwa, umeitana, ametwagwa, lakini bado ungali unaangalia uhai wake uchukuliwe. Ni kama huyu mama alijua ya kwamba Yohana yuko gerezani, and even your enemy anajua ya kwamba you might be suffering, lakini anasukuma misukuma, ana ya kwamba umesurrender, but we are not surrendering right now. Amen.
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 Yes. Ako anaangalia Yohana yu gerezani na kuna hafla ya mfalme. Alikuwa amefundisha huyu msichana midundo, alikuwa amemfundisha kuseketa densi. Hebu sikia, sio mimi, ni Biblia.
Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia, akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni.
Akaingia, akacheza,
Mfalme akamwambia yule kijana,
Yaani mfalme akamwambia yule kijana,
niombe lolote utakalo nitakupa.
Na mimi nataka uchukue hilo na uliweke kwa maisha ya sasa, maana naona watu walioenda wakafanya kitu, yaani watu wakaenda wakafanya kitu, wakaulizwa hata kile chote utakachoniuliza, niulize tu na nitakupatia, niulize tu na mimi nitakupa, borake nione umefanya vile nataka. Hivi Herode ndivyo alivyofanya. Yaani huyo msichana alisakata, Biblia inasema hadi akapendeza mfalme na wote waliokuwa mahali pale. Na alipomaliza kusakata densi, Biblia inasema ya kwamba mfalme akamwambia, niitishe chochote utakacho nami nitakupatia. Yaani mfalme akachanganyikiwa. Utasikia hapo ni verses 23 hapo vile ambavyo alichanganyikiwa, na ninaona watu waliokuja wakataka kukuchanganya kwa sababu ya vitu vyao. Yaani kuna watu wakiona hadi pesa wanachanganyikiwa, wanasema ili niachane naye na niende pale kuna hela. Kuna watu ninaona ambao walipelekewa ndama wakasema, bora ndama ni hii, nitafanya kile unachotaka. Hadi kwa msakato wa densi mfalme akaonekana amechanganyikiwa. Nami nataka nikuombee mama, baba, ninataka niombee kijana aliye mahali hapa. Vitu vya dunia visikuchanganye, vitu vya ulimwengu visikuchanganye. Wewe kubali Jehova na uwe na akili zako timamu. Haleluya, Yaani huyu mfalme alichanganyikiwa hadi akasema, hebu sikia hapo chini.
Amen. Akamwambia, lolote utakaloniomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu.
Yaani mfalme akachanganyikiwa. Unajua kuna vitu zinafanyangwa ili zichanganye mtu.
Mfalme tu kupitia kwa densi alichanganyikiwa. Watu wanaenda, unapata wale ambao huwa wanaenda kule labda kwa uganga, huwa wanaona mtu anaitishwa kitu ambacho sio cha bei ndogo, ili ya kwamba aende kwa mganga amwambie, sasa mimi nimekupa hiki, fanya vile nitakavyo, nataka ufanye 1 2 and 3. Yaani anachanganya mganga na ile kang'ombe, ile kandama, ile kabuzi. Na ni kwa sababu gani mfalme alichanganyikiwa? Ni kwa sababu hakuwa na roho inayounganika na uungu. Maana kwa kale kadenzi tuangalia, hata ikafika mahali anataka kupeana nusu ya ufalme wake. Nataka ushike hili vile kuzimu invasion attack inatokea. Na labda alifikiria ya kwamba huyu msichana ataitisha tu hela, maana mimi ni mfalme, hela ninazo. Akafikiria atasema nipe kazi nifanye kwa hii state house yako, ikulu yako. Hakuwa na muunganiko wa mbingu. Wakati mwingine tunachanganyika, wakati mwingine tunachanganyikiwa, hata tunaanza kutoa promises ambazo sio halali. Wengine tunachanganywa, tunaanza kutoa hata promises ambazo hata haziwezi zikafikiwa. Wengine wanachanganyiwa, yani unapata umechanganyikiwa hadi unataka hata kuuza shamba, yani umechanganyikiwa mpaka unataka kupeana watoto tu bure, yani unachanganyikiwa. Therefore you are ready even to take and to make a sacrifice kupitia kwa wanao, yani unaenda unakorogewa, unapewa vitu ambavyo ni za kuchanganya akili. Unaenda wengine kama wamama wanaenda wanatafuta upendo kwa waganga ili ati wakuje kuchanganyikia wazee wao, waje wachanganye waume zao, lakini inabadilika inakuwa kilio. Nataka nikuonyeshe mpendwa uliyekuja leo, vile shetani ni version anaitumia. Maana ilitumika kwa Herode, hiyo haikuwa kwa ajenda yake, lakini kuna kitu kilifanyika, Herode akachanganyikiwa. Kuna kitu ilifanywa, Herode akawa sio Herode tena, yani hana akili zake timamu. Mimi sijui ni nini hicho walichofanya, yani unaonekana sio wewe tena. Watu wanapokuulizana wanasema na huyu sio yule niliyejua, ni kama akili zake zimemtoka. Ninaona mtu ambaye alienda kinyume nyume chako akainuka juu yako, na hivi akaweka vitu ambavyo ni za kukuchanganya wewe na familia yako. Ninaona ndoa zingine ulienda ukachanganywa changanywa, and that's why unaona hata sasa wapenzi wanauana, and that's why unaona sasa hata watoto hawana mwelekeo, maana kuna vitu vilifanyika behind the tent. Today we must stop them in Jesus name.
Amen.
Uko hapo unauliza, and what happened to my husband? What happened to my wife? Maana hakuwa wa aina hii. Ni nini kilifanyika katika roho yangu? Nilikuwa mtu wa Mungu, nilibadilika. Kuna vitu vilikuchanganya, kuna vitu ulifanyiwa ukachanganyikiwa. Kama mfalme akasemaje?
Basi akatoka akamuuliza mamaye,
Akamuuliza mamaye.
niombe nini?
Kabla ya hapo, Esther,
Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini?
akamwambia, wewe wataka nini?
Nayo ni haja gani uliyo nayo?
Na ni haja gani ulio nayo?
Utapewa hata nusu ya ufalme.
Utapewa hata nusu ya falme.
Esther akasema, mfalme akiona vyema na aje leo mfalme na Hamani
Aje mfalme akiona vyema, na aje leo, na mfalme aje na Hamani
kwenye karamu niliyomwandalia.
tena Kwambie kamati zingine zinakariangwa na baada zimeandaliwa vizuri, ili yule mtu unajua, hata wakati Isaka alitaka kuwabariki Esau na Yakobo, aletewa kitu kitamu, na vile vile shetani anatumia vitu hivyo kwenye karamu, kwenye sherehe hizo. Yaani wao wamekaa wakisherekea, lakini sio sherehe za kweli, ni kutafuta vile watakuchanganya wewe ujisahau. Wakikupigia simu unakuwa zuzu, wanasema sawa, chukua hiyo ng'ombe tu, sawa, chukua tu hiyo nyumba tutumie hiyo, sawa, hiyo shamba ni sayani. You become confused, yanakuwa ni kama simu. Uko Nairobi hapa unapata instead unafanya kazi unajenga kwenu, uko hapa unafurahisha wamama, uko hapa hiyo unapatana yao mampa, wewe chukua demu, ni mrembo, chukua tu. Yanakuwa na spirit ambayo sio yako tena. Unapata connection yako haimo, wewe sio yule. Kile kitu chako chote unapeana tu, unapeana kama yule kijana mpotevu alienda akapeana tu, akapeana akakula na watu wasiofaa. Bima yake unaenda ukipuliza mikono. Haleluya!
Amen.
Mungu atuepushe na hizi maroho, maana hii roho ilimsumbua Herodi hadi kufikia kupeana nusu ya ufalme. Yaani kungalikuwa na serikali mbili sasa katika nchi hiyo, maana mtoto wa Herodi angekuwa mfalme naye Herode angekuwa mfalme. Yaani hata serikali ya nchi hiyo ingechanganyikiwa, maana wanaongozwa sasa na viongozi wawili. Angalia vitu ambavyo unakubaliana nazo, angalia vitu ambavyo unasema ndio, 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 umefanywa zuzu na shetani. Endelea.
Basi mfalme akasema,
Mfalme akasema, basi akakimbia.
Esther, Esther, samahani.
Tuko 24 ni nyumbani.
Basi akatoka
Na maana alikuwa mtoto mdogo akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini?
akamuuliza mamaye, "Niombe nini?" Naye akasema, "Kichwa cha Yohana Mbatizaji."
Naye akasema, yaani kile chuki kimeanza kujitokeza, maana na ukatae kutumika vibaya. Kuna watu hapa wanataka kutumika vibaya, yaani wamekubaliana na kuzimu watumike tu vibaya. Kazi yao ni kwenda na kutawanya, kazi yao ni kwenda na ukiangalia uone wewe una karakta ya namna hiyo mpaka ubadilike. Maana ikiwa kila mahali ulipo hakuna amani, kila mahali ulipo kwa ploti watu wanahama manake yako, watu kwa biashara hawawezi kufanya biashara kwa amani. And it is because of you. Basi shetani anakutumia vibaya. Yule msichana hakuwa na uwezo wa kujiamulia, akaenda kwa mama akamuuliza, mama, nimecheza vizuri na mfalme amesema niitishe nitakacho, niitishe nini? Sikiza vile wazazi wanapotesha watoto. Akamwambia, niletee kichwa cha Yohana, sio kikiwa kimeshikana na mwili, niletee kichwa cha Yohana kikiwa kwenye sahani. Na msichana maana alikemewa, maana mpaka atii mama. Hebu sikiza.
Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme akaomba akisema, "Nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji."
Yani alikuwa na ujasiri mwingine kama tu wa mama. Unajua kuna mtu ambaye anaona na can you imagine kile kinanichekesha na pia kile ambacho kinanihuzunisha. Hii ni hafla ya mfalme, wakubwa wako hapo wamejipanga, it is birthday ya mfalme. Na sasa angalia huyu mama, maana ni mama, wacha nikwambie, kuna tuspiriti twingine mpaka ukemea tukiwa chini chini, maana usipokemea tukiwa chini chini tuna grow na gawia vizazi na vizazi, mpaka ukemee kashinde mapema before kashike uzao wako. Maana angalia huyu mama alikuwa mama wa aina gani? Yaani keki ziko pale, mikate iko pale, soda na vitu vizuri ziko pale kwa meza ya mfalme, na Imagine huyo mama anasema mimi nataka yani kichwa ikindondoza damu. Ah. Unajua kuna vitu zingine za madhara. Yaani wanasema endeni mumutoe, lakini tunamtaka hapa akiwa hana nguo. Maji. Tena nikuonyeshe vitu vya aibu hii huyo mama ambaye ana roho ya Mungu alivyovifanya. Chakula kizuri kiko, yaani kwa njia nyingine mazuri yameandaliwa, tumbo ziko na appetite. Na sasa maana mfalme alichanganyikiwa, hakuwa na njia ingine ya kuwaza kama pia kunaweza kuletwa kitu kibaya kwa hafla yake, kwa sherehe yake. Yeye akaendelea kujienjoy na wale, na sasa msichana yuko njiani. Imagine vitu vimeandaliwa, na sasa kichwa cha Yohana kinakuja, matone ya damu, macho imefunguka, ulimi iko nje. Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Taka uelewe, maana nimetazama mbingu imeona watu waliokuwa wanatarajia mazuri yakigeuzwa. Yaani kunakuwa na secret agenda, kunakuwa na mambo fiche kwa ajili ya kuja kuweka aibu yako. Yaani ni sawa na vile huyu alivyofanya. Can you imagine wewe ukiwa katika harusi na unaona kichwa cha mtu kikuja kikiwa kwenye sahani? Yaani akaharibu mara mbili, akamuua Yohana na tena amekuja kuharibu birthday party ya mfalme. Hebu sikiza.
Mfalme akafanya huzuni sana
Yaani akahuzunika vile ninahuzunika
kwa ajili ya viapo vyake,
kwa ajili ya viapo vyake alivyofanya akiwa amechanganyikiwa,
kwa ajili ya hao walioketi karamuni,
kwa ajili yao pia walioketi karamuni.
Hakutaka kumkatalia.
Hakutaka mkatalia, yaani akaanza karegret. Na usifanye vitu ambavyo hujakuja kusema "I wish I knew", ningalijua singemwambia itishe atakacho, because mfalme raha yake ilibadilika na sasa ikawa ni huzuni. Kuna watu ambao tumekaribisha kwa maisha ambao wanatuletea fedhea, ambao wanatuletea huzuni. Kuna vitu tumeona vinastahili, kumbe havistahili, badala yake zinatuletea aibu na mashaka na huzuni, mpaka vitu hivyo tuvionee mbali na tukomeshe. Haleluya!
Haleluya.
Usitake kitu kije kiingilie katika wewe, unaangalia unasema acha kikuje, haujui kitakachotokea mbeleni, mpaka ukatae mambo ya namna hiyo. Angalia sasa, wakati mfalme alikuwa anamwambia msichana, alikuwa na raha, maana alisakatiwa densi mpaka ikashika ikabamba, lakini baadaye akaona huzuni. Lakini afanyaje? Na wale wakuu wako pale na walisikia akiahidi msichana, wewe itisha utakacho nitakupa. Mpaka uangalie, angalia mambo mengine yasikutie katika aibu, angalia mambo mengine ujitunze, maana wakati mwingine wewe ndio unakaribisha roho hizo za invasion, unaiharakisha. Ilikuwa labda yape mbeleni, lakini umeiharakisha, maana umekubaliana nayo ikahappen hapo.
Mara mfalme akatuma askari,
Mfalme akatumana,
akaamuru kuleta kichwa chake.
Akaamuru alete kichwa chake.
Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani,
Akaenda akakata ile kichwa ya Yohana,
akakileta kichwa chake katika kombe,
akaleta kichwa cha Yohana katika kombe,
akampa yule kijana,
akampa yule kijana,
naye yule kijana akampa mamaye.
Na ile kijana ilikuwa la transition, yani yeye amepea mfalme, mfalme amepea msichana, msichana amepea mama yake. Halo, si kama unapata flow ya hii kitu vizuri.
Na tusipoelewa tutakuwa tunapigana na wale ambao tunajua tukisahau ya kwamba kuna vingine havionekani maroho. Unaangalia unaona vitu vyako haviendi tu, unafika zinaharibika. Kuna attack ilifanyika, invasion. Kuna vitu zilitokea ghafla zikaharibu ile environment. Instead ya huja uzuri, mabaya ndio unaona tu. Na Biblia haijaniambia mahali kama kuna mpera unazaa Sodom hapo, haiko. Ukipanda mapera utavuna mapera. So kwa nini inakuja kule kwetu nyumbani kuna miti huwa inashikanishwa, unakata kwa mti ule unaunganisha kwa mti ndio itoe mazao mazuri. But instead ya hiyo maisha ya mwanadamu imebadilika. Unapanda, unapanda roho nzuri, unapanda afya, unapanda vizuri, lakini baadaye kumbe Herodia ana mambo na msichana wake. Ambia mwenzako chungana na roho ya Herodia. Ambia mwenzako chungana na roho ya Herodia, ndio inaharibu maneno. Mwambie ndio inaharibu maneno. Mwambie hiyo secret ya Herodia tusimamishe leo.
Simamishe leo.
Matendo ya Mtume, Zaburi inasema,
E Bwana, usikie kilio changu,
na sasa Bwana usikie kilio changu,
uyasikilize maombi yangu.
Uyasikilize maombi yangu.
Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo.
Ni kutoka mwisho ya nchi nitakulia kutoka katika kuzimia moyo.
Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo. Uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda, kwa maana ulikuwa kimbilio langu,
Uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kupanda, kwa maana ulikuwa kimbilio langu,
ngome yenye nguvu, yenye nguvu,
ngome yenye nguvu,
adui asinipate.
Adui asinipate.
Nitakaa katika hema yako milele,
Nitakaa katika hema yako milele,
nitaikimbilia stara ya bawa zako,
na nitakimbilia stara ya bawa zako, maana wewe Mungu
maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu,
umesikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao
umewapa urithi wao waliogopao jina lako.
Waliogopao jina lako. Amen, abarikiwa.
Amen.
Hayo ni maombi ya Daudi. Daudi aliona kuna invasion mingi ambazo zinakuja kwa maisha yake. Hata baada ya kutawadhwa kuwa mfalme, akaona kuna diversion zinakuja na invasion ambazo hakutarajia. And because our theme is rejecting unpredictable invasion, yani komesha mambo ambayo huwezi ukayajua, yani ya sirini kabisa. This is the time, my brother, my sister, maana mwaka ungali bichi. Komesha hiyo maroho, hiyo mipango. Umeona vile ambavyo ilifanyika kwa Herode. Katika furaha yake ukaingia kilio, katika hafla ya furaha kukaingia huzuni, katika hafla ya kukula sasa watu wakashiba. Na naona wengine walipatwa na kiroho cha kutapika, maana hakuwa na kichwa na damu yake. Pia mwangalie Yohana, na inahuzunisha pia, maana wakati Yohana alikamatwa kanisa ikumwombea, lakini wakati Petro alikamatwa kanisa liliingia, wakajifungia nyumbani wakamwombea, na ndiyo maana Mungu alifungua milango yake yote na akamtoa mle gerezani. Kwa hivyo hapa kuna mambo mengi, yaani kuna kupumbaza kwingi kuliapena, hata shetani akapumbaza waliokuwa wanaamini wasije wakamwombea hata Yohana, na hivyo pia ikampata bahati mbaya, kifo kikampatia pia mle. Na walipomaliza, utakapoangalia in verses 29 and 30, walienda wakachukua wakaenda tu kuzika. Mimi nataka nikwambie, mpaka uombe Mungu mbingu zifunguke, malaika watakatifu washuke, ili ya kwamba wakakutetee, wakapigane na ila za yule mwovu shetani, vitu ambavyo vimepangwa, ajenda ambazo shetani amepanga, vitu ambavyo ni vya kukushusha wewe, vitu ambavyo ni kama bomu niliyoiona katika ndoto, vilipuzi vya kulipua maisha, vilipuzi vya kulipua kazi, vilipuzi ambazo upangwa za Kulipua moyo wa mtu mpaka tukomeshe sasa, mpaka tutengue sasa, na tumwambie Mesia, ni wewe tunataka tuishi, ni wewe tunataka tuendelee, ni wewe tunataka ajenda yako, maana mipango ya Mungu ni mipango ya amani na tena ni mipango mema. Unaweza ukawa mahali hapa na umeshuhudia mambo hayo, yani imagine, badala ya furaha yale yanayotokea ni huzuni. Inanikumbusha unaposoma Matthew chapter number 1 verses 19, Maria akitarajia ampate mume amuoe, wawe na maisha mazuri ya ndoa. Kumbe na Yusufu naye yuko pale anapanga kumwacha kisiri. That is a form of inversion. Na mpaka tukatae na tumwambie Baba wa mbinguni, tuondolee kila roho inayotupiga sirini na inayotupiga kwa wazi. Ninaona mtu hapa anasema hivyo ndivyo maisha yangu yalivyo. Nataka uje nikuombe tukabadilishe